Usiku wa jana msanii Alikiba alifanya uzinduzi wa kuachia rasmi albamu yake aliyopatia jina la The Only King, na albamu yake ina takriban ya mikwaju 16 ambayo imewakutanisha wasanii wengine wakali kutoka sehemu tofauti tofauti kama vile Patoranking kutokea nchini Nigeria, Black Diamond kutokea South Africa, Rude Boy pia kutokea nchini Nigeria yupo kwenye albamu ya The Only King, Sauti Sol pamoja na mkali Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya wapo pia kwenye albamu ya Ali K For Real ya The Only King, na kutokea nchini Ghana pia Sarkodie ni moja kati ya artist ambao wameshirikishwa kwenye album ya The Only King ya Mfalme Ali Kiba. So hao ni moja kati ya wasanii wachache tu ambao nimekupa list yao ambao wameshirikishwa kwenye album ya Ali Kiba, lakini wapo wasanii wengi sana ambao wamepewa mashavu kutokea kwenye album ya Ali K. Hivyo ni album ambayo kiukweli ina ngoma heavy sana. Alright, The Only King inakuwa album ya tatu kwenye list ya album za Ali Kiba, ikifuatiwa na Cinderella ambayo ni album ya kwanza pamoja na Ali K For Real ambayo ni album ya pili. Kwa hiyo usiku wa jana bana, The Only King imekamilisha kuwa album ya tatu kwenye list ya album za Alikiba ambazo alishawahi kuzitoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Alikiba ana album takriban tatu. Na kama hukupata nafasi ya kualikwa kwenye uzinduzi wa album ya The Only King ya Alikiba, naomba nikupatie listi fupi ya watu maarufu ambao walijitokeza jana kwenye uzinduzi wa album hiyo. Na alikuwepo pale Shilole, alikuwepo pia pale mbunge kabisa Mwana FA pamoja na AY, Ommy Dimpoz alikuwepo pia pale, Lord Eyez kutoka Weusi ni moja ya watu ambao waliwakilisha pale, Rich Mavoko pia ni moja kati ya msanii ambaye alikuwepo kwenye uzinduzi wa album hiyo, Patoranking pia kutokea Nigeria alikuwepo pia kwenye uzinduzi wa album ya The Only King. Lakini pia all the way kutokea chimbo la The Switch kutokea Wasafi FM, the MVP Half Man Half Amazingly Omi pamoja na mtoto mzuri Amigel walikuwepo pia kwenye uzinduzi wa album ya Ali Kiba. So walikuwepo pale kwa ajili ya kuwakilisha Wasafi Media. Hivyo asubuhi ya leo tumeamka na headline kubwa sana ya msanii Ali Kiba kuachia albamu yake mpya kabisa ya The Only King, na kikweli na najua utakuwa umepata nafasi ya kuisikiliza asubuhi ya leo mpaka sasa hivi, najua tayari umeshaisikiliza. Mimi nataka uniambie kati ya zile nyimbo 16 ni ngoma gani ambayo umeikubali sana kutoka kwenye album ya The Only King? Drop your comment. Hii hapa inaitwa Headlines ya Wasafi Digital. Mimi naitwa Abu Sami. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Abu Sami, lakini mashavu kutosha kwa my producer Sparrow Junior.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.